Yes, of course, mimi ni Twal, karibu mahojiano yangu na Aggy Miss Simba, tupige na story, atueleze namna ambavyo ameiona Simba yake, lakini pia ndio mchezaji, ndio shabiki ambaye msimu wa mwaka jana hakukosa mchezo wote wa Simba Sports Club ukiwa ndani na nje ya mipaka Tanzania. Msimu huu pia ameanza hivyo hivyo, ameishia pale alipo, ameanzia pale alipoishia. Aggy, shwari?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Unyama?
Unyama ni mwingi. Yeah.
Jean Baleke aliahidi nitawapiga, nitawakanda Coastal Union.
Magolo mengi. Alisema magolo mengi. Na kweli amepiga hat-trick. Mimi nampa hongera. Sisi kama wanasimba tumefurahi kwa alichokifanya. Mchezaji mkubwa anajisaisha makosa yake. Mechi ya Zambia tumeona alipata nafasi nyingi lakini hakuwa na bahati. Lakini mechi hii tunaona amepiga hat-trick na ameweza kutufurahisha sisi kama mashabiki. So tunampongeza, tushamsamehe, hana deni tena. Yeah.
Wale watu ambao walikuwa wakisema Baleke anacheza kitoto, anatakiwa kuambiwa afanye nini, una nini la kuambia?
So kweli mpira ni mchezo wa makosa, kwa sababu Baleke huyu leo ambao wanasema anacheza kitoto ndio Baleke ambaye msimu uliopita kuanzia dirisha dogo mpaka msimu unamalizika ndio mchezaji aliyefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine na alifanya vitu vikubwa. Siku moja tu ambayo inakuwa mbaya kazini isiharibu ule uzuri wa siku zote ambao mchezaji anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi na niwaambie tu mashabiki wenzangu wajaribu kuwapa support ya wachezaji, na wao pia ni binadamu wanakutana na changamoto mengi. So tumshukuru leo amefunga na tunaendelea kumpongeza na tunafikiri itakuwa ni mwendelezo sasa kuelekea mechi zingine. Na kingine tu nikukumbushe ndo top scorer mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza, ana magoli 5. Kwa hiyo tumpongeze, anafanya kitu. Ukisema anacheza kitoto ana magoli 5, basi tutakuona sisi wa ajabu ya
Aggy, ilikushtua kwa namna moja injury ya Inonga?
sana sana. Mimi mpaka sasa hivi bado sielewi kilichotokea. Na for real kwanza nimpe pole Inonga, na niwaambie tu wachezaji wanaokutana na wachezaji wanapokuwa wanacheza uwanjani wajue kwamba kile ambacho kinamtokea mwenzake, kwa sababu ile tumeona kabisa ile ni faulo ya makusudi, ameutanguliza mguu kaupandisha juu, ile amefanya kudhamiria ile faulo. Kwa hiyo tuseme tu mwenzako anapokuwa anacheza anatafuta ugali wake, na wewe pia unacheza unatafuta ugali wako. Assume kwamba kinakukuta wewe kitu ambacho umemfanyia mwenzako, anakaa nje hatocheza, hatotafuta chakula chake. So for real ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kwa sisi kama mashabiki wa Simba inatuumiza, kwa sababu tuna mchezo mkubwa mbele yetu na Inonga ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi chetu. Tuna mchezo wa marudiano wa Klabu Bingwa Afrika, tunacheza na Power Dynamo na ni mechi ambayo ni ngumu kwetu. Tunataka kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo yeye kuumia hii imetuumiza na imetutia simanzi sisi kama mashabiki. Na kwa kweli tunasikitika na tunamwombea apone haraka jeraha lake, japo hatujajua liko kwa ukubwa gani mpaka sasa hivi hatujui ameumia kiasi gani. Nafikiri tutapata taarifa baadaye au klabu watatupa taarifa ya kueleweka. Mwisho wa siku tunamwombea heri apone basi. Yeah.
Aggy, umesema wachezaji wao wanatizamana, lakini pia kwenye mpira kuna bahati mbaya. Kwa nini ukusema bahati mbaya ukasema ni ya makusudi?
Unaangalia, unajua ukiunyanyua mguu hivi, ukinyanyua daruga, manake ule ni mchezo hatari, na kama mchezaji anapaswa kujua ule ni mchezo wa hatari. Unapomnyanyulia mwenzako unamnyanyulia kiatu, meno yote yanaonekana nje, manake amedhamiria kufanya kile kitendo. Kwa hiyo kama sisi tunasema ule, ndio maana amepewa red card. Umenielewa? Ile sio bahati mbaya. Bahati mbaya inajulikana, lakini yeye alidhamiria kucheza the way alivyocheza. For real kwa sisi tunasema ile ni dhamira na ilikuwa ni faulo ya wazi kabisa na alifanya kwa makusudi. Kama mashabiki sisi hatufurahishwi na vitu kama vile. Tunaona faulo zinafanyika, wachezaji wanaumia. Inonga aliumia mara mwisho amecheza Chamazi, lakini hatukulalamika sana, tukasema ile ilikuwa makusudi. Umeelewa? Tunasema ni bahati mbaya, lakini hii ya leo ilikuwa amejionyesha kabisa alikuwa amedhamiria kwenda kufanya kitendo kile.
Sawa, alama 9 sasa hivi, lakini pia mkiwa mna goli 9 kwenye msimamo wa ligi kuu, Young Africans akiwa na alama 9 na magoli 11. Unazungumziaje run za ubingwa?
Ni mapema sana sasa hizi kusema eti hakuna ubingwa. Tuna mechi 3 tu. Sasa hivi hata aliyoko mkiani na yeye anajiita atakuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo nafasi za ubingwa ziko wazi kabisa. Na sisi kama Simba malengo yetu msimu huu ni kuwa mabingwa wa Tanzania au kufanya vizuri kwa mashindano yote tunayoshiriki. Klabu bingwa huku kwenye ligi itakuja FA na nini, tufanye vizuri na tunataka ubingwa wa Tanzania. Tumepoteza kwa misimu miwili. Ubingwa bado uko wazi na Simba ndo mabingwa wa msimu huu, na hicho ndicho ambacho tunakitarajia sisi kama mashabiki. Yes.
Wale ambao wamejipa ubingwa?
Waendelee kujipa ubingwa, lakini sisi tunachoangalia ni kila mechi tunayocheza tupate ushindi, na kama umeona leo tumecheza tumepata ushindi. Na kitu kingine tu ambacho nataka nikukumbusha, mechi ya leo kuna watu leo watalalamika, mbona kipindi cha pili hatujafanya chochote? Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tumeweza kupata magoli matatu, lakini kipindi cha pili uangalie kwamba mwalimu ameingia chumbani na wachezaji wake ameongea nao. Ukija ukicheza hawa tukienda nao vile walivyokuwa wanatupeleka, mwisho wa siku unapata injury nyingi na una mechi kubwa. Kwa hiyo wachezaji walicheza kwa kurelax, watu wa relax, wanapopata nafasi waweze kuzitumia, lakini nafasi umezipata na hatujaweza kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo tungecheza the way kwa kujiachia, mwisho wa siku unapata injury nyingi na unawapoteza wachezaji wako wa muhimu kwenye mechi muhimu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo kwangu mimi the way tulivyocheza leo, tumecheza vizuri. Wanaojipa ubingwa waendelee kujipa ubingwa. Sisi tunaamini kwamba hii ni kama marathon, kila mtu anajitafuta kwa namna yake na sisi tunashinda kwa namna yetu, na kila mechi kwetu ni finali na hatutaki kupoteza mechi hata moja, kwa sababu tunautegemea kuwa mabingwa wa Tanzania ambao tumepoteza kwa misimu miwili.
Bwana, mna miss ligi kuu ingechezwa Chamazi?
Sijai kupenda sana uwanja wa Chamazi, sijai kukubali sana kihivyo ule uwanja. Simisi kuchezea uwanja wa Chamazi kwa sababu ni uwanja ambao unatumia nyasi bandia kama huu, japokuwa huu sasa hivi umechoka choka, simisi. Ila tulitamani mechi hii tucheze Chamazi kwa sababu ndio uwanja ambao tutatumia kwa mechi yetu ambayo ijayo. At least unajua uwanja ambao utakaochezea ukiufanyia mazoezi au ukauchezea pale, mwisho wa siku unakuwa inakupa wewe kujua ule uwanja. So simisi kucheza Chamazi, hatukuwahi kuwa na bahati. Nafikiri ndio mechi zetu za mwisho mwisho kucheza Uhuru, kuanzia mechi zetu nyingi nyingi zinazokuja baadaye tutacheza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuvumilia uwanja, na mimi nafikiri kama wanasimba tuendelee kuvumilia, lakini hiyo mechi moja ambayo tunacheza kule Chamazi tunaenda kupambana, japo tunajua uwanja ule haujawahi kuwa rafiki sana kwetu. Yeah.
Bwana Aggy, niseme asante kwa time yako.
Asante sana.